Kisikia mwanamke anasema siendi popote.
Ogopa sana hiyo noma.
Zuchu anakwambia haendi mahala kokote.
Kwa Zuchu amekubali kuitwa king'ang'a. Yaani ile neno king'ang'a kwake amelikubali kabisa yani.
Hiyo ndio tafsiri. Hilo neno king'ang'a Zuchu alimsumbui wala alimtesi kwa lolote. Bwana mtazamaji wa Bongo East, tumekuletea habari njema kabisa, na sasa hii isipotokea na yenyewe basi itakuwa ni maajabu.
Ya, lazima itokee, ni must. Kwa zile picha za ya nani? Lazima itokee.
Hamna, unajua Diamond inaeleweki. Muda wowote anawaaibisha watu.
Big day.
Yaani muda wowote anakwambia anafunga ndoa na Zuchu, unakutana na tangazo la nini? Usitaje mitandao. Sawa, na Diamond Platnumz mapema leo siku ya Valentine Day tarehe 14 mwezi wa pili.
Yeah. Yeah.
Hivi siku yake inamaanisha nini? Wapenda nao tu au?
Yaani siku ni special kwa wale wote ambao wanapendana. Kwa hata kama unampenda mama yako, basi usijifeel mnyonge kwamba tukakosa eti mtu ambaye unampenda kwenye mahusiano. Hapana. Ni special kwa ajili ya wapendanao.
Sasa siku zote msipendane, ila mnasubiri tu mwezi wa pili tarehe 14 ndio mpendane.
Asi ndo special day. Kwa nini huoni siku zote sio sikukuu?
Inatakiwa iwe siku zote bana, unamuonyesha mtu upendo, kama kumwandikia maelezo mazuri kila siku unamwandikia. Sasa utakuwa unamwandikia mtu siku moja moja tu, siku nyingine
Ndio maana ikaitwa siku special.
Uongo huo. Sawa, turudi hapo. Utatuambia pia kwenye sehemu ya comment wewe unaichukuliaje siku ya Valentine Day. Ikiwa ni siku hiyo nzuri kabisa, Diamond Platnumz akatafuta picha. Katika picha zote ambazo ameona, hii ndo kaona picha nzuri ya kumposti Zuchu.
Yeah.
Kweli hii ndo
Si unyama huo.
Hii ndo kaona picha nzuri ya kumposti Zuchu.
Auoni kwanza unyama, angalia ile pozi. Kama Cardi B, kama Cardi B aji.
Au haya meno, au hii kwa sababu
Awe mwangalia ni kama Cardi B ni Nicki Minaj hivi.
hivi aka kanyimbo amekaweka ni kanyimbo gani? Sitaki kusikiliza. Sawa, Diamond Platnumz kaitumia siku hii akasema kwamba, unanisikiliza sasa kwa makini hapo.
Yeah. Kabisa.
Na wewe mtazamaji sikiliza kwa makini huku unasoma. Lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndio wewe kwangu.
Eh bana. Nini wewe?
Tamu kama nini, we tamu kama nini, tamu kama nini.
Kwa kusema kwamba nakupenda kama nini unamaanisha Zuchu.
Ni Zuchu. Yaani usimwambie mtu saizi nakupenda kama nini. Sema tu nakupenda kama Zuchu.
Haya.
Akaendelea kusema wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako. And I cannot wait for our big day.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Ndo hapo aga ndo anapotupoteza. Mnaweza mkaambiwa ndo leo ndoa, mkutana ni ambassador.
Big day.
Akaendelea kusema kwamba unaniangusha tu kwa kuto kujua huyo fala anakupenda kiasi gani na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia tu vitu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zoo. Happy Valentine nini?
Asa.
Unajua nini akamaanisha kile kinini hapo kaika kopa.
Ndio. Sasa nzi akina nani? Sisi au nzi?
Nzi si kama kina Mange labda.
Kina Juma na huyo Fara.
Juma Lokole si ndo Fara, si ndo hao wote. Hivi fara aga sio tusi.
Hiyo Fara alivyotumia kama ni yake yeye, yani kama kajitaja yeye.
Yeye ndo fara yani.
Kuna mambo.
Sasa sikiliza sasa. Unajua bora hata Diamond angeandika hivi afu Zuchu akamkaushia. Zuchu naye akaibuka kwenye comment bana.
Bana we.
Zuchu bana. Anajua kuwaumbua watu. Zuchu kaibuka kwenye comment akaandika, I love you more. Sorry for a late reply. Nakupenda. Kopa nyingi sana.
Du.
I am grateful for you and I am not going anywhere. Unasikia ile tangazo we are everywhere.
I'm not going any.
Anyway, haendi kokote, mara popote.
Kizungu iko tafsirie kwanza.
Na alishawaambia Zuchu kwamba jamani, kama mimi ni king'ang'a, mjooni na nyie mng'ang'anie kama ni rahisi.
Na bahati nzuri sasa aliwaachia jimbo, kuna kipindi aliwaachia jimbo. Haya sasa hili hapo wameshindwa kulitumia jimbo, mwisho wa siku karudi.
Njooni. Sasa hiyo big day ni lini? Kwa sababu tuliambiwa kabla ya nini? Kabla ya mambo ya kufunga yale ya Ramadhani.
I think big day inaweza kaa ni leo ujue, kwa sababu za chini chini, yani tangu jana nimeanza kuzipata kwamba Diamond ana jambo za chini.
Unaanza kunipanga sasa na.
Ya tangu jana si nilikwambia
Kwamba Diamond anamuoa.
nimekwambia kwamba Diamond kati ya Ijumaa Valentine Day anaweza akafunga ndoa ya kimya kimya kama ambavyo alafu then baadaye kama si Hamisa na Aziz Ki
Hiyo ya kimya kimya. Kimya kimya kidogo mnaendelea.
tunakula futari.
Au ndio yale maneno ya Mange Kimambi kwamba Zuchu amempa masharti kama hayo, yani vipengele vya kutosha.
Yani mpaka umemwona Zuchu karudi Wasafi, basi big day, yani big day, yani uhakika.
Tayari mambo fresh. Sawa, kulikuwa kuna comment za watu baadhi, mashabiki mbalimbali akiwepo Mwijaku. Hivi Mwijaku ni shabiki wa Zuchu au wa Diamond?
Ni Mwijaku.
Mwijaku akasema yani mbinu.
Anaga zuri la Diamond kwanza.
Akasema yani mbinu za kuwachezea mabinti ni kuwapamba na maneno mazuri basi.
Kwani wanawake wanataka nini?
Mungu mwenyewe, Biblia yenyewe inasema tuishi nao kwa akili.
Sasa Mwijaku yeye shida yake nini yani hapo, yani kwamba ana wivu kuona mwenzie kuandikiwa hivyo, au ndo nzi sasa.
Shida yake ni Zuchu kupendwa. Shida. Mwijaku ana nini?
Wivu.
Mbona hii kama siku nisha kuiona. Mwijaku ana wivu tena. Mwijaku kokote uliko punguza wivu bana.
Au ndo nzi ujue hawa ambao wametajwa hapo na Diamond.
Na Diamond Platnumz. Sawa bana, tuzungumze sasa kuhusiana na hili ambalo Diamond ameweza kuliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Hii inaonyesha nini? Kwa sababu ni kama ni wale watu ambao wanaachana na kurudiana kwa, yani ni kawaida yao kufanya hivyo.
Au wenyewe wanasemaga kwamba penzi hili linoge, lazima muachane, mgombane, mrudiane, mgombane, mrudiane.
Lazima mgombane.
Na the way ambavyo naliona penzi la Zuchu na Diamond, na hata huo ujumbe ambao Diamond ameuandika hapo sasa hivi ni kwamba leo hii, sio sasa hivi, ni leo hii, ni kwamba anaonyesha kwamba Diamond, ukisoma vizuri, anakuambia kwamba ashapenda wengi, ashapita na wengi, lakini hajawahi kumpenda kama ambavyo amempenda Zuchu. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kwamba ni kuna mapenzi ya kweli ambayo yanaendelea.
Mtoto wa Kizanzibari kuna vitu kavifanya.
Zanzibari waogope.
Kafanya mambo mengi sana ili kumbakiza Diamond Platnumz.
Zanzibari noma sana. Yeah, kwa hapo tuna uhakika wa ndoa. Ukiangalia huo ujumbe ukisoma vizuri kwa jicho la pili na la tatu, uhakika wa ndoa upo.
Jicho la ngapi?
La pili na la tatu. Lazima uliongezee VAR.
La tatu. Jicho la tatu nalijua, lakini
VAR. Uwanjani.
moja kati ya vitu ambavyo vimewakera watu wengi zaidi, wakasema Zuchu ni mdhaifu kwa Diamond Platnumz.
Yeah.
Hawajasema Diamond ndio mdhaifu, wao wamesema Zuchu ndio mdhaifu.
Sasa leo Diamond ameonyesha udhaifu wake. Diamond ameonyesha udhaifu wake kwa Zuchu.
Kwa hiyo si tuishi kwamba Diamond alivyoonyesha udhaifu.
Sasa nani ambaye ameandika huo ujumbe? Si Diamond.
Diamond ndio kauandika.
Zuchu ameposti nini leo siku ya Valentine?
Naonekana ameposti tu hiyo comment, yani kujibu hiyo comment ndio kitu pekee amemaliza.
Zaidi. Amemaliza.
Sema mapenzi haya, ndio maana unaambiwa usiingilie mapenzi ya watu. Huku ndo kuna kuitwa usiingilie mapenzi.
Ndo mwisho wa siku mnaaibika, mnakuwa mnashindwa kuweka sura zenu wapi?
Mnashindwa kuweka
Sura zenu wapi? Maana mshasema sana, mshafurahi sana kwamba Zuchu na Diamond wameachana. Leo hii tunaona hizo hapo story kama hizo.
kiko wapi? Watu wanaendelea mapenzi yao kama kawaida.
Na wanatangazia kabisa big day.
Big day wataoana sijui au ndo mikeka mingine tena.
Yeah, bana.
Da. Sema ni jambo la heri pia.
Yeah.
Hivi Diamond akioa kuna kitu anaweza kukipunguza kwenye muziki wake?
Hapana. Ila kuna brand ambao wataiongeza.
Sijawahi kuona duniani kuna wasanii ambao wamefunga ndoa afu bado wapo kwenye peak.
Kama nani? Jay-Z na Beyonce. Yeah.
Wale wamefunga ndoa wako vizuri kabisa.
Yeah. Si unaona bado wako pale pale ukimzungumzia Jay-Z na Beyonce.
Walianzia wapi yani? Walianzia wapi?
Walianzia mahusiano yao kipindi katika muziki. Kama hivi mnamuona Diamond na sema sasa shida sasa Jay-Z na Beyonce hawakuwa mtu na mfanyakazi wake.
Ila sasa Diamond kazidisha drama. Au walikutana tu.
Yeah.
Sawa bwana. Kwa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz kimeleta reaction tofauti tofauti. Nimeona mitandao ya kijamii namna ambavyo imereact, lakini pia tunasikia kwamba hiyo big day sijui ni leo, hatujui, hatuna uhakika, lakini ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Ya cha kufanya mradi ujue big day ni lini, subscribe afu usitoke mbali na simu yako.
Sawa bana, unaweza ukatuambia pia maoni yako kuhusiana kidogo hiki ambacho tumekuletea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia usisahau kusubscribe as Ramilia alivyokuambia, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter is Bongo East. I go by the name JS. Huyu kijana simpi nafasi kabisa ya kujitambulisha kwa sababu atazungumza maneno ambayo yanaweza kukatisha tamaa, na ni siku nzuri ya Valentine Day.
Yani kama mpaka sasa hivi hujapokea message yoyote ya hata zawadi yani ya Valentine zaidi ya message ya kuforward.
Achana message, maneno tu, hata message tu, zawadi mbali.
Kuna sasa unakuta kuna mwana sasa hivi amekaa anakuta tu message ya kuforward, yani imetumiwa Happy Valentine Day, yani kwamba alitumiwa akatumiwa afu kamtumia naye.
Alafu kamtumia. Basi nawe watumie wengine. Unaambiwa Happy Valentine Day alafu watumie 10.
Bwana.
Marafiki 10 unaowapenda.
Noma sana.